Swala la pili, uwepo wa Bunge la Katiba kama ilivyosemwa vizuri hapa. Nilihudumu kama makamu mwenyekiti wa bunge hilo nikimsaidia hayati Samuel Sitta aliyekuwa tayari na uzoefu mkubwa wa kusimamia mijadala mikali bungeni. Ikiwa ni mara ya kwanza nchi yetu kuunda Bunge la Katiba lenye uwakilishi mpana wa aina ile, nililazimika kusimamia vikao vilivyojumuisha mchanganyiko wa watu wenye uzoefu, weledi na makuzi tofauti. Pamoja na kwamba baadhi ya vyama vya siasa walisusia mchakato ule, tukiwa takriban tunafikia ukingoni mwa kazi tuliyopewa, tulifanikiwa kuandika katiba inayopendekezwa. Zoezi hili nalo lilikuwa na mafunzo mengi makubwa ya namna ya kufanya kazi na makundi yenye malengo na milengo tofauti ya kisiasa. Jambo la tatu, pamoja na mapito hayo, hakuna uzoefu ambao ungeweza kuniandaa kwa taarifa ya kumpoteza rais aliye madarakani, hayati John Pombe Magufuli. Hili lilikuwa ni tukio kubwa na la kufadhaisha. Nilikabidhiwa dhamana ya rais, mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu katika kipindi ambacho taifa kwa mara ya kwanza limeondokewa na rais aliyeko madarakani, na nikiwa rais wa kwanza nchini mwenye jinsi ya kike au jinsia ya kike, mambo ambayo miongo sita ya uhai wa taifa letu hayakuwahi kufikiriwa wala hayakuwahi kutokea. Sasa pamoja na hali hiyo, dunia pia ilikuwa ikikabiliwa na changamoto kubwa ya Uviko 19 ambayo mbali na vifo vya watu wengi, janga hili lilitusababishia athari kubwa za kuporomoka kwa uchumi duniani. Nikiwa bado najipanga kukabiliana na uhalisia wa kuwa mkuu wa nchi na kukabiliana na changamoto zinazoambatana na dhamana hiyo, ikazuka vita ya Urusi na Ukraine ambayo ikichanganywa na Uviko 19 ilizorotesha sana mnyororo wa usambazaji wa bidhaa mbalimbali duniani, ikiwemo bidhaa muhimu, na hapa kwetu ilikuwa ni ngano, mbolea na vipuri vya viwandani. Tulipata shoti kubwa sana. Wakati hayo yakiendelea, mabadiliko ya sera za kifedha huko Marekani yakaleta athari kwenye upatikanaji wa sarafu ya dola ambayo ni sarafu kuu katika biashara za kimataifa. Mambo yote hayo yakitokea ndani ya miaka mitatu ya awali ya awamu hii ya sita, lakini papo hapo nchi yetu ikiwa inatekeleza miradi mikubwa ya kitaifa iliyohitaji fedha nyingi sana. Nilidhani nieleze hayo ili tupate hali halisi niliyoanza nayo. Zipo nadharia mbalimbali kuhusu uongozi. Wapo wanaosema kwamba kiongozi huzaliwa na karama ya uongozi. Wapo wengine wanasema viongozi hutengenezwa. Si dhamira yangu kujiingiza kwenye mjadala huu au kujiingiza kwenye mjadala wa nadharia hizo. Ninachoweza kusema kwa uhakika ni kwamba baharia mzuri hujulikana wakati wa dhoruba, sio wakati bahari ikiwa shwari.